Mtazamaji wa Patri Ibra 255, karibu sana kwenye YouTube channel yako ya Patri Ibra 255. Mimi naitwa Ibrahim Kalage, lakini kama ndo bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama subscribe inaonekana chini ya video hii, lakini pia ubonyeze alama ya kengele itakayojitokeza mara tu baada ya kubonyeza neno subscribe. Leo nipo na washikaji zangu kutokea maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam, tukiwa tunajadili kuhusiana na je, ni sahihi kuwa katika mahusiano ukiwa na umri mdogo. Niko na mwanadada anaitwa Irene Njanga, lakini pia niko na mwanakaka anaitwa James Paul. James Paul, hivi ni sahihi kabisa kuwa katika mahusiano ukiwa na umri mdogo?
Ndugu mtangazaji, swala nalozungumzia la swala kwamba ni vyema kwa mtoto kujihusisha na masuala mazima ya kimahaba akiwa na umri mdogo, nasema si sahihi. Nasema si sahihi kwa sababu gani? Sababu ni moja tu kwamba kijana endapo kama atajihusisha na masuala haya ya kimapenzi akiwa na umri mdogo, ni dhahiri shairi kwamba hatazifikia ndoto zake za kesho.
Irene, unakubaliana na wazo ambalo amelitoa kaka James?
Hapana, mimi sikubaliani naye.
Kwa nini?
Ukisema kwamba mtu akiwa katika mahusiano na katika umri mdogo hatotimiza ndoto zake za baadaye, sio kweli. Kwa sababu gani? Mtu akiwa katika mahusiano haifanyi akashindwa kufanya mambo yake mengine. Mtu akiwa kwenye mahusiano haifanyi kwamba ashindwe kwenda shule au ashindwe kufanya biashara ambayo itamuingizia kipato cha kila siku.
Inakuwa
Yaani maisha yanaendelea. Kuwa na mahusiano mtu hata akiwa na umri mdogo kwamba haimzuii chochote katika maisha yake.
kwa hiyo unakubali kwamba kuwa kujihusisha katika mahusiano ukiwa na umri mdogo ni sahihi kabisa kwa hasa wakina dada, si ndio?
Yes, ni sahihi. Sio kwa dada tu, hata kwa kaka. Mbona nikandamiza?
Kaka
Nadhani ngoja nikukumbushe kitu kimoja kwamba kuna ngoma fulani za zamani zilikuwa zinaimbwa, wanakuambia kwamba mapenzi na shule ni sawasawa na nini, mlenda na pilau, si ndio? Kwa hiyo kama dada yangu amezungumza kwamba hata kama mtu akijihusisha mapenzi kwamba hawezi kufeli katika shule, lakini nikukumbusha kwamba tunachokizungumzia hapa tunawazungumzia watoto ambao wana umri kuanzia mwaka mmoja mpaka 17, kwa maana kwamba hawa ndio watoto ambao hawatakiwi kujihusisha masuala mazima ya kimapenzi. Hasa kama mapenzi na shule ni kama mlenda na pilau, ni dhahiri shahiri kwamba mapenzi hayafai na hayatakiwi katika umri mdogo. Kwa kufanya hivyo, tutegemee watoto hawa hawajui kutumia hata njia sahihi za kinini za kufanya mapenzi, kwa maana kwamba hawajui kutumia vitu kama kondom, hawajui kutumia vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikawakinga wao wasipate nini, mimba. Kwa hiyo si sahihi kwa mtoto mdogo kujihusisha na mapenzi. Labda sifahamu pengine una hoja gani nyingine ya kunishawishi mimi niendelee kukubaliana na swala hili.
Irene, sijui kama umemwelewa James Paul. Yeye amesema kwamba kujihusisha kwenye mapenzi ukiwa na umri mdogo kama mtoto utakuwa una
Yaani umechanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Ndio maana yake. Mimi pia nampinga. Ni watu wangapi ambao wanawafahamu waliochanganya hivyo vitu kikasabu? Yaani ukisema kwamba mtu akiwa akiingiza vitu viwili kwa wakati mmoja anafeli, yaani umeingiza vitu viwili tofauti. Kwa sababu gani? Mahusiano ni mahusiano tu na shule ni shule. Mimi sijawahi kumwona mtu ambaye ameingia katika mahusiano akafeli. Labda tu mwenyewe akili hana. Yaani kama huna akili hauna. Sababu yale mahusiano hayakufanyi kwamba ushindwe kushika daftari ukasoma, kitu ambacho hakiwezekani.
James, na lipi la kusema?
Brother, unajua nikwambie kitu kimoja sawa? Mimi nimesoma shule za mixer, si ndio?
Ndio.
Nakumbuka kwamba kuna ilikuwa inafika hata muda fulani unaweza kumkuta boy amekaa kwenye kona tu, kona, yani kona kule darasani, si ndio? Analia. Ukimuuliza vipi twende prep leo, anakuambia mimi siwezi kwenda prep. Sababu kubwa ni nini? Labda Neema ama Aisha kasababisha fulani ama kanifanyia hivi, kwa siwezi kusoma, si ndio? Lakini tumekuwa tukiona watoto wa kike wakiwa wanafanya vizuri sana shuleni. Boys wamekuwa na system fulani kwamba ili kusudi mtoto aweze kumwangusha, basi wanamfanyia kampeni fulani, si ndio? Na akizama katika dimu ya mapenzi, performance inashuka. Hili halifichiki. Sasa sijui unaniambiaje mimi, yani sielewi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mapenzi katika upande A na B, kwa maana ya wakaka na wadada, hasa wenye umri chini ya miaka 18, si shwari.
Basi sawa, tukiwa ni uwanda mpana wa mada ambayo nimeweka siku ya leo ndani ya Patribo 255, tukiwa tunajadili kuhusiana na je, ni sahihi kuwa katika mahusiano ukiwa na umri mdogo. James Paul amezungumzia kuhusiana na amesema kwamba kuchanganya mapenzi ukiwa na umri mdogo ni kitu ambacho si sahihi, huku mwanadada Irene amesema ni sahihi kwa upande wake kwa sababu haviwezi kumwathiri mtu katika masomo yake au maisha yake. Drop your comment hapo chini, nitapita nazo day one. Tukiendelea kubishana hapa hatutamaliza siku ya leo. Endelea kusubscribe YouTube channel yangu ya Patri Ibra 255. Usisahau kubonyeza alama kengele itakayojitokeza. Till next time, ciao.